Penda kuwajuza kulikuwa kuna somo linaendelea, somo la dalili za jini mahaba. Ndugu wafuatiliaji wa kipindi chenu cha Nyota, watu wengi sana wameathirika na matatizo kutokana na jini mahaba. Inawezekana kama si mwanamke ni mwanaume, kama si mke ni mume. 80% ya watu wametawaliwa na majini mahaba. Wanajitahidi sana kwenda kuhangaika kutafuta watu wa kuwasaidia kwenye maombi, kwenye visomo, lakini wanaporudi huwa matatizo yanakuwa yako pale pale. Jini mahaba ni mgumu sana kuondoka. Wawezaje kuzijua dalili za jini mahaba? Kwanza, unakuwa ni mtu ambaye uso wako hauna nuru. Si mtu, yani saa zote unaonekana kama vile unaumwa tu. Yani umechoka choka, hali yako si nzuri. Dalili zingine pia za haraka haraka, kukosa kipato, kila unachokifanya huwa hakiendi. Ukienda kuomba kazi hupati, ukifungua biashara hufanyi vizuri, ukisema uweke pesa haikai, mikono yako inakuwa haina bahati pia ya kukaa na pesa. Unakuona dalili nyingine ya tatu, unakuona malengo mengi, yaani wewe unakuwa mtu wa kuanza tu. Leo unapanga hili halijafana, kesho unapanga lingine halijafaa, kesho kutwa unapanga lingine, mwisho unakuwa na mzigo mkubwa namna hiyo wa mipango. Hizo ni dalili mojawapo za jini mahaba. Dalili nyingine ya nne ya haraka haraka, kukosa hamu ya tendo la ndoa. Unakuwa una mkeo lakini humridhishi, unakuwa una mume lakini huna hamu ya kufanya naye. Hizo husikii hamu kabisa. Yaani wewe katika kwenye swala la tendo la ndoa akili yako haipo. Hiyo ni dalili ya jini mahaba. Dalili ya tano nyingine, kuota unafanya mapenzi. Iwe unaota mwanaume unafanya mapenzi na mwanamke mzuri mwenye mithili ya Kiarabu, mwanamke mweupe, mwanamke mweusi, ili mradi kila wakati unapolala unaota hizo ndoto za kufanya mapenzi, basi hizo nazo ni dalili za jini mahaba, na mapenzi yake yanakuwa ni mazuri matamu kuliko ya mwanamke wa kawaida. Mwanamme pia halikadhalika kuota ndoto hizo, basi hizo pia ni dalili za jini mahaba. Tuko sawa sawa eh? Dalili nyingine, wanawake kubeba mimba na kutoka. Mwanamke kila akibeba mimba, wamkuta mwanamke mwingine mpaka mimba 5 zimetoka, mpaka mimba 6 7, kila akibeba mimba inatoka, kila akibeba mimba inatoka, kila akibeba mimba inatoka. Hizo pia ni dalili za jini mahaba. Waweza ukanywa vidonge wewe mpaka ukachoka, lakini kama hukufanyikiwa kumuondoa huyo jini itakuwa ni matatizo. Kwa hiyo dalili za kutokwa na mimba pia ni dalili za jini mahaba. Ama kutoshika mimba kabisa. Akikuandama pia unaweza usishike mimba. Hiyo ilikuwa ni dalili ya ngapi Sheikh Asmani? Ya tano. Dalili ya tano. Ya sita. Ya sita, mwanamke kutotaka wanaume. Yaani kuna mwanamke haolewi mpaka anafikisha miaka 40 yuko nyumbani kwao tu. Yeye ni msichana kila siku. Kila mwanamume anayekuja hamtaki. Anachagua wanaume mpaka mwisho wa siku anazeekea kwao, anakuwa mama wa nyumbani, anakosa mwanaume wa kumuoa. Hizo ni dalili za kutawaliwa na jini mahaba. Dalili ya saba pia kwa wanawake kuumwa tumbo, mgongo, kiuno, hizo ni dalili za jini mahaba. Kuota pia unafukuzwa kwenye mito, kwenye mabonde, kuota pia unapaishwa, hizo zote ni dalili za jini mahaba. Nafikiri kuna mapana na marefu, kuna jini mahaba, kuna jini maiti, kuna jini msukule, kuna jini subiani, kuna jini makata. Hizi zote tutakuja kuzitaja ili mradi wewe uelewe umetawaliwa na jini gani, na majini wote hawa huwa wanatoka. Kwa hayo na mengineo, basi wasiliana na mimi popote ulipo kwa nambari zangu za simu 0713 63 79 72.
0713637972. Pia unaweza ukaja ukawasiliana na mimi kwenye WhatsApp ukatumia namba hiyo hiyo 0713637972. Unaweza ukatuma pia ujumbe mfupi wa message 0713637972. Namba yangu ipo online muda wowote. Kwa leo wacha tuishie hapo, tutaendelea na kipindi kingine wakati ujao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.